Tumalizie kurasa kwa hili. Katika kuelekea siku ya afya duniani, wananchi wamehimizwa kujitokeza kupima afya ya macho na kupata matibabu katika hospitali ya kimataifa ya The International Eye Hospital ili kupunguza uwezekano wa kupatwa na ugonjwa wa macho. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la upimaji macho kwa hiari ulioendeshwa na hospitali hiyo, ambapo afisa uhusiano wa hospitali hiyo Bwana Claudius Katundu amesema wamefanya hivyo ili kuwasaidia wananchi kubaini kiwango cha magonjwa ya macho walichonacho ili waweze kuhudumiwa kwa wakati.
Macho ni kiungo cha muhimu sana, na ukikipoteza huwezi kupata mbadala wake. Na bahati mbaya sana magonjwa mengi ya macho mwanzoni hana dalili, unaweza kushtuka mwisho wa siku ni kwamba shida imeshakuwa kubwa. Ndio maana sisi kama International Eye Hospital tumeamua kwamba tuchukue hatua, tuwaeleze Watanzania wenzetu, tuwashauri, lakini pia tuwaombe basi tuseme wakapime macho yao tunapoelekea siku ya afya duniani ambayo ni tarehe 7.
Naye Lucas Siame ambaye ni daktari bingwa wa macho amesema tatizo la macho ni kubwa, huku kukiwa na magonjwa ya macho yenye kuzuilika na yale ya kuzaliwa nayo, hivyo kuwahimiza wananchi kujenga tabia ya kupima macho.
Katika kila watu 100 tuna mtu ambaye ni kipofu ama asiyeona. Wale wenye uhafifu wa uono ni mara mbili ya hiyo. Kwa hiyo katika hii idadi yetu ya watu tukichukua kwamba tuko karibu milioni 55, ukichukua kwamba 1% ni sawasawa na watu 550,000 ambao hawaoni kabisa, kwa maana ni vipofu, na ambao wana uono hafifu wanaweza kufikia hata milioni 1.